Say, fanya kitu kwa sababu unajua unafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yosefu hakucomplain. Yosefu yeye alifanya sababu alijua ni wajibu wake kufa. Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. So as I finish, Joseph umuhimu wake. One, he desired a holy family. He desired a holy family. Yosefu alipenda familia na familia takatifu. Today there is a big challenge in the family. Joseph is the man to go to. Are we there? Sababu yeye moyo wake alipenda familia. He desired a holy family. Alitamani kuishi maisha ya utakatifu. Ndio maana alikusudia kumwacha Maria. Kwa sababu gani? Alitamani utakatifu wa ndoa. Haleluya. Sema utakatifu wa ndoa. Yes. Alitamani hiyo. Ndio maana anasema heri niache, heri nimwache kwa sababu hivi sivyo nilivyotamani. Joseph tunamhitaji leo kwa sababu ndoa zetu zinahitaji utakatifu na ni mwombezi. Haleluya. Mungu ni mwema. He had a radical fidelity to marriage. Yeye moyoni mwake alikuwa ameamua na kutamani ndoa yake kabisa. Alijitolea mhanga. Na wewe je? Na wewe je? Na mimi je? Are we there? Do we have that radical fidelity to our marriage? Mungu ni mwema na kila wakati. Ndio. Haya, wacha niwatie hapo. He respected the Jewish culture. Yeye aliheshimu mila na desturi zile nzuri. Kama gani? Kama ya kumpeleka mtoto hekaluni. Tuko pamoja? Yes. Alipeleka Yesu hekaluni, ndio maana Simeoni anambariki mtoto. Kwa sababu gani? Desturi za Wayahudi, mpeleke mtoto hekaluni. Sijui kama mnaona hata siku ya ubatizo kanisa yetu ya Catholic. Nani anataka mtoto abatizwe? Eh? Tuseme tu na tuko kwa shrine. Is it right? Is it right? Uko hai? Wewe ndio uliwekwa Eden, alafu mama anapeleka mtoto wako akabatizwa. Atakuwa mtoto wa nani? Si ni kweli? Yule anayepeleka anakuwa mtoto wake. Alafu mwishowe tunasema nini? Watoto. Na hii na niwacha niendelee shrine. Kwa hivyo ni vizuri wakati mtoto anapobatizwa na uko hai na uko mpeleke. Kama hayuko hayuko, ama sivyo. Lakini wakati uko mbele ya Mungu, peleka huyo. Ni wajibu wako kama baba kubariki mtoto wako. It is your God-given right to bless your children as fathers. Because you are the handmaid of God. You are the custodians of blessing. Je, umebariki watoto wako? As we sit here today with this child, umebariki mtoto wako, umemwekelea mkono na hata desturi zetu za Kiafrika, hata desturi zetu za Kiafrika, hata wakati kijana anapoenda kijana anastahili kuambia baba, nataka kuoa. Kabla haondoke, unastahili kumbariki. Wewe baba yako alikubariki ulipoenda. No wonder that's why you are not. Wacha nirudi kwa kwa usalama.
Kwa altare ni mzuri kidogo. Are we there? Yes. Yes. Joseph started with blessings. You are supposed to start with blessings. And especially your father. Go to him, mwambie baba, nataka sasa nimekaa Edeni kanisa, nimefanya kazi, ndio nimetunza hiyo kazi, sasa nataka kuoa. Alafu baba anakuwa. Don't just go and marry before you get the blessings. Because blessings za mzazi wako ni za maana zaidi. Na especially, and that's why Yosefu anampeleka Yesu hekaluni. That's why you are a priest kwa boma yako. Ukiona boma iko na njaa, ukiona boma ambayo haina blessings, kabla uangalie jirani, angalia mzee. Are we there? Sababu gani? Chakula imepikwa, nani anaombea? Alafu Mungu atafunguaje baraka hiyo kwa hiyo boma? Na Biblia inatuambia ukitaka boma isiwahi kosa kitu, mzee ainue mikono, chakula ikiiva, ikiwekewa kwa meza, mzee ainue mikono, aongee na mwenye alimuumba direct kwa mikono, amwambie hii boma isiwahi kosa kitu, amulilie. That's why it is the obligation of the man to lead prayers kwa boma yake. Ukiona mahali boma bibi anaongoza maombi, ndio utaona acha nirudi huko. It is biblical. Mwanaume ndiye anastahili kuongoza maombi. Watoto wakienda shule, watoto wakirudi kutoka shule, wakati chakula inaiva, it is your obligation. Sababu gani? Ni wewe Mungu aliweka Eden, muongeage na yeye, uitishe baraka. Mama anaombesha wakati uko mbali ama wakati uko mgonjwa, na ndio maana hawezi bariki watoto, sababu watoto ni wanani? Tuko pamoja, tuko pamoja. Na ndio maana mimi sitaki upitie yale kwetu tunapitia. Visiting, tafadhali wacha kuachia. Part of why today many men are not happy is because they were missing in action at one time. Unajua, afadhali niwaambie ukweli. Are we there? Vitu vidogo, birthday, anaangalia baba hayuko, ni ndogo, lakini kwake si visiting, baba ako. Are we there? Siku ya kumsindikiza akirudi shule, baba ako. Imewekwa deposit, utailipa. Na ndio napea wamama hongera. Mama nao wamejua game. Leo hata mama anaposindikiza mtoto, na nawaambia wazee leo sababu tuko kwa shrine, mama anajuaga vile anajipanga tu, pesa yake amegawanisha, twake amewacha nyumbani, twakupeana fare anafungilia kwa kitambaa hapa juu. Na hata siku hiyo huko, siku hiyo huko mkifika stage anakuambia mtoto wangu uende usome na bidii, anainua mikono, anafungua kitambaa inaanguka, kila mtu anaona ametoa yote. Na sababu umekuwa ambushed na unasema hata mimi wacha nijikaze, unapenduka, umependuka. Oh, chagua tu, nipatie tu ndogo, tutaonana.
Ndio leo unaona unajua mwanadamu wako na zote tulipoumbwa, unajua hata kifunguo, unaona nguo ya bishop ina vifunguo ngapi? Nguo ya bishop ina vifunguo ngapi? 30, 33. Sababu maisha yetu the prime is 30s. Ndio maisha ya Yesu. Kuna miaka ya 33, na hata ukisoma sikumbuki ni Zaburi ngapi, tunaambiwa Mungu alipoumba kila kitu ilikuwa 30. Kila mtu alikuwa anaumbiwa miaka, na sababu ndio miaka ya baraka. Kwa hivyo mwanadamu akaumbwa 30, umbwa 30, punda 30, kila kitu ilikuwa 30. Lakini umbwa na punda walirudi wakanegotiate. Wakaambia Mungu, Mungu, 30 years ya mizigo. Niko ready kupunguza kidogo. Ngapi? Nipe kama 10, 20 pea. Kwa hivyo miaka 20 ya punda ikaenda ikaongezwa kwa mwanadamu. Mwanadamu najua saa yote anasema le. Ya umbwa naye akasema, 30 years. Pungu. Peana 20 bakisha. Mwanadamu akasema. Ndio maana Biblia inatuambia miaka mwanadamu ni ngapi? 70. 20 si zetu, ni za donkey, na ingine 20 ni ya umbwa. Ndio maana unakuta miaka yetu 30 iko mzuri sana. Miaka hiyo ingine ya kwenda are we there? Ndio miaka ya punda, ni miaka ya kazi. Ndio unakuta iko baada ya 30 mzuri, miaka ingine mtu ni punda. Kazi kila hapatikani jumuiya kanisa. Sababu gani? Mizigo. Uko miaka ya you don't have time for yourself, you don't have time for God, you don't have time for kanisa. Ukiona hiyo unajua miaka yako ni fupi. Are we there? Are we there? Hauna hata time yako ya kukula. Do you know ile parish niko, ndio niwaambie maneno isitoke hapo. Ile parish niko, kuna mama tulizika last week. Alikuwa mama. Na huyo mama alikufia hapa PGH. Cause of death, hunger. Njaa. Kazi ya mama ndiye anazungusha kwetu, ana depot ya unga. Anapika nyekundu, anazungushaga unga area hiyo. Lakini alikufa ni sababu ya. Sasa hebu niambie, umefika mbinguni, unaulizwa na Mungu, umekuja kwa sababu ya, na uko chini ulikuwa una. True story. Amekufa na njaa, but she's a supplier of unga in our, sababu ako miaka ya. Alafu kuna miaka hiyo ingine ya juu inaitwa miaka ya umbwa. Miaka ya umbwa sasa ni deposit ya kukosa birthday, kukosa visiting, kukosa. Sasa umeretire, haukuonekana. Ndio, you are doing a very noble job, kutafuta fees, kutafuta. Lakini sasa deposit lazima ulipe. Sasa ndio inafika miaka, sasa umemaliza miaka ya punda, umerudi nyumbani kama baba. Hakuna, unasikia tu ukisikiliza tu simu ya mama twi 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 twi. Simu yako imenyamaza miezi 3. Na ukifanya uchunguzi unasikia hii tui tui ni vitu inaingia. Sasa unaanza, mliniwachilia, nitawalaani. Miaka ya umbwa kelele. Ndio miaka ya umbwa kelele. Nitawalaani, mliniachilia hata mutagawa shamba. Sababu kwanza uliitisha miaka ya kelele. Are we there? Na wengi Wengi tuko hapo, wengi tuko. Kwa hivyo chunga hii miaka. Miaka ya punda ni mzuri, sababu lazima tufanye, but usifanye kazi ukose mu. Have time for yourself, have time for your family, have time for friends, have time for God. Are we there? Yes. So that miaka hii ya mwisho hautakuwa na kubweka. Hata simu yako itakuwa chui. Wewe ukisikia chui unatokea center, unanunua supu, mnakaa na wazee wenzako. Are we there? Na hiyo deposit ya hiyo ni sasa. Ni sasa. Tumsifu Yesu Kristo. So Joseph alidhamini familia yake. He had a radical fidelity to marriage. Radical fidelity. Sababu alijua mwishowe miaka ikifika, hii ndio familia unahitaji.